Kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Malwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa. Hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili utaratibu ufu yanaonekana ndio wakati wetu ya ziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona. Basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane,